Shemeji.
Ehe, vipi? Mbona alia tu?
Hamna mtihani tu.
Mgonjwa anaendelea.
Mgonjwa hali ndio hiyo hiyo, nazidi kuchanganyikiwa.
Yupo ndani? Ni zangu nimekuja muda hapa.
Sisi tumekuja muda yani hapa. Si unatuona jinsi tulivyo mpaka tumefikia hatua kupana nyani.
Na mimi uje nilikuwa ndio nilikuwa nakuja huko kwa sababu uje nilivyoanza kuangalia wewe. Wewe sura yako ishaanza kuchunika. Wewe ushakuwa na rangi mbili. Yaani kama udongo mfinyanzi, huku wekundu huku blue.
Sasa hayo matusi. Wewe hizo ndevu zako zione kama uchafu wa sumaku.
Ndio maana nikasema Shakumsi matusi dadangu amefanana na nini bwana Kima.
Yaani wewe unafanya kama vile watu kuona kama vile wajinga. Alafu unadharau sana. Mimi kukuona mwana umeoa maana kumbe kichwani hapo hamna kitu. Mimi mtoto wa mjini, usifanye mimi mtoto wa kijijini. Oh.
Kama kuna mtoto mjini, rafiki yangu mwenyewe ametoka mjini nichukulia.
Kwanza huku mimi nimeshachoka, huku mtandao hata upatikani. Yaani simu mpaka naweka kwenye begi tu mpaka nikiondoka ndo nitumie simu yangu.
Lakini
Watu wananitafuta kibao huko saizi.
hapa network si ipo hapa, nataka nimpigie ndugu yangu mmoja bwana Mpemba.
Yaani hapa kote hakuna network lakini
Haipatikani. Wewe kama unapiga hapo piga kama itaita.
hapa kidogo pana afadhali bwana. Mimi si hivi kitu hiki kimekuja kidogo.
Na naita. Mpemba ndugu yangu akija hapa wote mnafurahi. Anapigisha soda si nini. Akija anakuja na mbwembe kwa sababu ana maduka huko.
Muite. Labda mgonjwa atapata afadhali.
Ndio huyo.
Watu wengi wana kismati.
Bwana Makame. Saleku.
Pemba kweli.
Bwana, sio kwema bwana, sio kwema ndugu yangu. Ndugu yetu yule anayeumwa. Sasa hivi kushafikia kubaya kwa sababu kubaya kwenyewe kupo vipi? Kipindi kile tumezunguka naye hospitali mu, tukaenda naye mpaka Mwaganzila huko. Ambulance ikaja akamchukuaga hapa ikampeleka Mwaganzila, wakampima vipimo vyote, wakampima na haja kubwa. Sababu kipindi kile alisema choo akioni, kaanza hivyo choo tu akiona, akamtafutia miwani ya macho. Sasa hivi choo anakiona, tumekuja naye huko nani huko kwa mganga Kisakoni. Ninapozungumza sasa hivi tuko Kisakoni. Tupo Kisakoni bwana, huku hali yake sio mzuri. Yaani haongei, hapumui. Yaani kwa kifupi kashakata kauli. Ndio kikubwa hicho, nikaona niwapigie simu, sio kama nimekurupuka kuja huku, mimi nilikuja kuinusuru roho yake. Maana yake kwamba wewe unatakiwa na wewe huje, kwa sababu mimi mtoto wa kiume peke yangu, niko mimi na shemeji tu. Tusionekana tunamtenga mgonjwa. Njoo huku ndugu yangu, tuangalie hali ya mgonjwa, tuhangaike naye, kama anafariki hapa hapa sawa, kama tunaondoka naye sawa. Na kutegemea ndugu yangu, jitahidi huje. Sio tena mwanangu uko busy na majukumu yako ya maduka. Huyu ndugu yetu, maduka hana thamani kama ndugu yetu bwana. Sawa, nitampigia na Manka, nitampigia Manka. Wote nitawapigia.
Anakuja.
Huyu akija kwanza, huyu kilala naye vizuri.
Ana nini?
Msuli.
Kwa hiyo kama msuli wake yeye ndo atutishie sisi. We.
Mtajionea yenyewe.
Yaani akija hapa wewe na adabu. Yaani kwanza mimi ndo kujua kunchamba huyo. Yaani
Utamweza wewe?
Kwa hiyo anasema anakuja.
kwani yeye ni mshindwa na nini?
Yeye anakuja kesho kutwa anaingia.
Basi sawa. Kwa sababu kwanza na kwanza tukiwa wengi hapa Kisakoni na pia tunafarijika.
Lakini
Lakini tukiwa peke yetu wachache na mganga tu mpaka usiku mimi naogopa. Yaani ukitoka huko nje kiza. Utasema yaani hiyo minazi hiyo sijui miembe, utasema huyu ndo mchawi mwenyewe kakaa pale ananisubiri.
Kama jana nakumbuka naenda chooni kule, lakini kule kuna kisiki ambacho kimewekwa. Sasa kile kisiki mapepe yangu sijui nini, kwa sababu nimetoka kulala nikaona kama mawenge hivi. Kwa nikaona kama kinakuja. Kinajivuta. Unaona kinajivuta. Nikasema hichi sasa mimi nikatoka ndoki nikajikwaa pale. Mwenye anajiangusha.
Alafu akikutishi wala akitembei.
Yaani kimetulia tu.
Yaani kumbe huyu mwanaume wa bure, lakini kumbe muoga. Yaani mimi siogope chochote hapa.
Yaani ulikimbia kabisa mwanamume mzima.
Uogopi?
Asiogope kitu, simuogope nganga, simuogope kisiki wala siogope nazi. Yaani mimi ndo mtoto wa nyumbani wewe vipi? Kumbe wewe dume zima, kumbe nina kitu ndevu tu hizo.
Yaani nyewe mmeshakaa huko sana lakini bado mnaogopa tu miembe.
Ndolewa.
Yaani mimi kwa muono wa mganga pale alivyosema, yani kwamba shangazi ndo mchawi. Kwa sababu nyinyi kwanza jifikirieni, mgonjwa kauma, shangazi kaja.
Hajaja.
Hivi Sibanze Selemani shangazi kaja.
Hajaja.
Sasa mimi ninakwambieni kwa maneno ya mganga pale, moja kwa moja shangazi ndo mchawi.
Yaani hilo ni dhahiri kwamba shangazi yetu sisi ni mchawi. Japokuwa mganga ameshindwa tu kuongea ukweli, lakini inaonekana shangazi ni mchawi. Kwa sababu kama anavyosema huyu, sisi tumekuja hapa tuna mwezi. Mbona shangazi hajatokea? Eh? Yaani yule unamuona tu jinsi alivyo mkavu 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 mkavu. Shangazi mchawi.
Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja, sawa eh? Kwanza mkumbuke kwamba mnayemzungumzia hapa ni shangazi yenu wote. Alafu mambo mnayofanya hapa kwamba mnamzania mtu kwa ni mchawi, mwisho wa siku tutakuja tupigane mapanga hapa. Yaani hapa kwa mganga hapa Kisakoni mtu atapigwa mapanga hapa, alafu alokuwa mzima ataondoka nyumbani kilema, alokuwa mgonjwa kama atakufa kama atapona baridi.
Yaani alafu wewe unamuogopa mtu, kwani panga kwani shilingi ngapi? Yaani hapa akija kama ndio wewe mchawi, mganga akisema huyo lazima tumpalamande makofi.
Na kwanza sikiza nikwambie. Hapa tupo sisi watatu tu. Huyu atatoka hapa tena kuambia ndugu kwamba sisi tunamwambia shangazi mchawi nani. Wao ukitoka hapo ukaenda kuambia ndugu zako hilo la kwako. Lakini sisi tunajua kwamba shangazi mchawi. Wewe mtetee shangazi yako, ili shangazi yako mchawi.
Sisi hatumuogopi mtu, kama mchawi kweli kumpiga lazima. Wewe angalia mgonjwa ndani humo anaponungunika, alafu unasema nini? Yaani Latifa, mimi mgonjwa mpaka anapita kunichanganya. Mbona mgonjwa anazidiwa? Maana pale nakuta anapumulia kama vile anapumulia, yaani haki ya Mungu alai.
Yaani tu sio wewe kwamba unachanganyikiwa. Hata mimi mwenyewe ninachanganyikiwa vile vile. Na isitoshe nimetoka nyumbani nikajua kwamba nikifika kule labda kakaangu atakutikana hali yake kidogo inaendelea vizuri. Lakini ndio kwanza. Sasa usione mganga alivyokuambia tuete nazi 7 ukajua kwamba yeye hana akili. Yaani pale amemwangalia tena ana akili ngumu sana. Yaani mgonjwa ana hali ngumu.
Nyie mwanteta nyie. Nyie mwanteta manka hapa ndalefu mtoka ndani mkaya hapa mwanzo nizungumzia mie.
Yaani wewe utakuwa huna akili wewe. Yaani wewe akili wewe huna hata kidogo. Sisi wote tunajadili mambo ya mgonjwa ndani humo, wewe kujifanya sisi tunakuteta wewe.
Wewe watoka ndani mpaka hapa wakuja kuniteta alafu niambia mimi sina akili.
Wewe tukuteta una nini? Kila mtu ana matatizo yake. Tukutetee tunakutaka kitu gani?
Mimi kama mwaniongelea mimi nawaambia mwanteta mwanionyesha kabisa mwaniangalia.
Alafu wewe usijifanye kama chizi, wenzio tuna akili timamu, umeelewa wewe? Sisi ndani humo sisi tunaugulia na ugonjwa humo. Tunamwangalia wenzio akili na tuuma. Alafu wewe unakuja kuingilia mambo ya kijinga jinga. Jiangalie bwana Bulaza, umesikia wewe?
Aha, kumbe hamnijui vizuri. Hasa ngoja niwaambie kitu. Kama mnataka kugombana hapa tutagombana. Na ugomvi wangu hakuna wa kuamua hapa.
Sasa unajiona mtu mzima una akili zako timamu kabisa. Yaani wewe unakuwa kama libudanga nume likavele walai.
Ha, kumbe nyie mko wawili mnataka munichangie mande. Hasa ngoja niwaeleze. Kama mnataka ugomvi, wewe hupute mchanga, mimi nipigane na huyu. Si mnataka tupigane?
Latifa nakwambia chukua mchanga mimi nimuoneshe kama mimi mtu wa wapi.
Aya sasa LUPAE again. Ah.